Mr. Speaker, nakushukuru sana kwa kunipatia fursa hii kuweza kusimama mbele ya bunge ili niweze kutoa maoni yangu, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, kule episode ya kwanza niliweza kuzungumzia tabia za Wamasai, lakini serikali haikutilia hilo jambo maanani, Mr. Speaker. Na ndio maana, Mr. Speaker, hizi tabia za Wamasai bado zinazidi kuenea katika nchi hii, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tabia ya kwanza ambayo nilizungumzia kuhusu Wamasai ni kwamba Wamasai hawanunuangi nguo wala hawavai nguo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kitu ambacho Wamasai wanafanya ni kujifunga shuka, Mr. Speaker. Na nikaweza kushauri serikali ya kwamba ndio tukomeshe hii tabia ya Wamasai kutovaa nguo, Mr. Speaker, tutangaze Kenya mzima zile soko ambazo zinauza shuka zifungwe zote, Mr. Speaker. Ndio zibakie zile soko ambazo zinauza nguo peke yake, Mr. Speaker, ili Wamasai wote waweze kununua nguo, Mr. Speaker. Na pia tabia ya pili niliyozungumzia ni kwamba Wamasai hawanunuangi viatu wala hawavai viatu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Wamasai badala ya kuvaa viatu wanavaa vitu zingine ambazo zinatengenezwa kutoka kwa magurudumu ambazo zinaitwa kwa lugha yangu yenye mimi najua zinaitwa akala. Mr. Speaker, ndio tukomeshe hii tabia ya Wamasai kuvaa akala, hizi vitu ambazo zinatengenezwa kutoka kwa magurudumu ya magari. Inafaa serikali itangaze Kenya mzima magurudumu yote ya magari ambayo iko Kenya ichomwe, Mr. Speaker, ili Wamasai waweze kununua viatu zile za fashion, Mr. Speaker. Nimeweza kuona Wamasai wakizunguka kila town wakiuza viatu za fashion, lakini wao wamevaa zile akala, Mr. Speaker. Kwa hivyo inafaa tuchome magurudumu yote yenye iko Kenya, Mr. Speaker. Pia tabia ya tatu yenye nilizungumzia ni kwamba Wamasai wanatembeanga na panga, Mr. Speaker. Unajua mtu kutembea na panga, Mr. Speaker, ni kitu ya hatari sana, Mr. Speaker. Kwa sababu akikutana na watu wataanza kukutoroka wakidhani ya kwamba huyo Masai anataka kuwakata, Mr. Speaker. Na ndio na niliweza kushauri serikali ndio ikomeshe hii tabia ya Wamasai kutembea na panga, Mr. Speaker. Itangaze Kenya mzima zile hardware zote ambazo zinauza panga zote zifungwe, tuzifungue zile siku ambazo Wamasai watazoea kutembea bila panga, Mr. Speaker. Pia tabia ya nne yenye nilizungumzia kuhusu Wamasai ni kwamba, Mr. Speaker, Wamasai wanatembeanga na rungu, Mr. Speaker. Unajua pia kutembea na rungu bado ni hatari, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ndio tukomeshe hii tabia ya Wamasai kutembea na rungu, niliweza kushauri serikali ya kwamba ifence forest zote zenye ziko Kenya ifence na waya za stima ili Mmasai asiweze kuingia huko eti anaenda kukata mti wa kuchonga rungu, Mr. Speaker. Wamasai ndio wanatumalizia miti ya kuleta mvua Kenya hii, Mr. Speaker, wanachonga rungu, Mr. Speaker. Ndio tumalize hii tabia, Mr. Speaker, inafaa tu fence forest zote zenye ziko Kenya na waya za stima, Mr. Speaker. Pia miti yenye iko kando kando ya mabarabara na kwa mashamba yote inafaa tuzipatie watchman wazichunge ili Mmasai asikate eti anachonga rungu ya kutembea nayo, Mr. Speaker. Na ni kwa hayo tu, Mr. Speaker. Asante.